Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Wakiwa jijini Mwanza, Yanga walipanga kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbao na timu zingine, lakini mchezo ambao umepigwa chini. Unataka kufahamu kwa nini umepigwa chini? Basi Mwinyi Zahera ana majibu yote na tutakuletea kupitia hapa hapa Sports Leo na Sports Lady Ray Kavishe. Unaambiwa kwamba kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amegoma kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbao wakati timu hiyo itakapokuwa kambini jijini Mwanza. Yanga ambao itaweka kambi jijini humo kujiandaa na mchezo wa kimataifa Septemba 14 jijini Dar es Salaam dhidi ya Zesco United kutokea pale Zambia, itakuwa inacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mbao FC. Ilitakiwa icheze mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Mbao FC, lakini Zahera ameiambia Sports Leo kuwa sababu ambazo zimempelekea kukataa kucheza mchezo huo ni kutokana na Mbao kuwa miongoni mwa timu zinazocheza ligi kuu ambazo mara nyingi hukamia timu kubwa pindi zinapokutana. Mbao ni timu inayoshiriki ligi kuu kama unavyofahamu, pindi timu kama Mbao inapocheza na timu kubwa hukamia, kitu ambacho si kizuri kwani kinaweza kusababisha majeruhi katika timu yetu. Tulipoweka kambi Kilimanjaro tulicheza na Polisi Tanzania, walitukamia sana bila kujali afya yetu. Endapo tukicheza na Mbao FC yanaweza yakajitokeza yale ya Polisi Tanzania, kitu ambacho ni hatari kwa afya zetu, alisema Zahera na kuongeza kwamba anataka kucheza na timu za madaraja ya chini. Bana, ndo hivyo, anaogopa kupata majeruhi kwani ana michezo mingi inayomkabili hapo mbeleni, hivyo anaogopa akicheza na Yanga na Mbao FC basi wanaweza kuwakamia na kupata majeruhi, kwani wanapocheza hata mechi ya kirafiki wenyewe hawajui kama ni mechi ya kirafiki, hivyo wanacheza kama ubora wao ulivyo. Ameogopa, ndo naweza kusema hivyo. Wewe unaweza kusema vipi? Embu acha maoni yako hapo kwenye comment section, basi na sisi tutaangalia na kuangalia takwimu nini hasa au nini hadhma ya hilo ambalo nimekuletea kupitia hapa hapa Sports Leo. Bana, mimi naitwa Rehema Kavishe, ukiniita Ray Kavishe utakuwa hujakosea, na hii hapa ni Sports Leo.